Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Ongezeko la malaji ya nyama msimu huu wa sherehe limesababisha kuchinjwa kwa mifugo wengi bila kuzingatia masharti yaliyoidhinishwa. Wataalamu wa ukaguzi wa nyama barani Afrika wanaonya kwamba nyama isiyofaa kuliwa inauzwa na kuhatarisha maisha ya wateja wasio na ufahamu.
Wataalamu wa usalama wa vyakula wanakisia kwamba Kenya hupoteza takriban shilingi bilioni 100 kila mwaka kutokana na ulaji wa vyakula visivyokuwa salama. Hii huchangiwa na kutozingatiwa kwa viwango vya ubora wa vyakula na kutofahamu kwa walaji ambao hupata hasara. Kulingana na wataalam, usambazaji wa nyama isiyo salama umeongezeka wakati huu wa msimu wa sherehe. Uchunguzi umebainisha kwamba wafanyabiashara walaghai sasa wanawachinja mifugo usiku na kusambaza nyama ambayo haijakaguliwa kwa maduka ya kuuza nyama na mikahawa.
And chances are that some of the meat will not be inspected simply because we don't have enough staff to do that role. And that will give other people an opportunity just to slaughter animals wherever they'll be, or in their homes, or in the bushes, and then they transport the meat to the butcheries.
Chama cha wataalamu wa ukaguzi wa nyama barani Afrika wanasema sera mbovu za kudhibiti sekta ya nyama humu nchini ni changamoto kwa usalama wa nyama. Chama hicho kinasema ipo haja ya kuwa na mfumo mmoja wa utoaji wa leseni za nyama ili kutambua zile bandia. Kwa wakati huu serikali za kaunti mbalimbali zina mifumo tofauti ya kutoa leseni, jambo linalofanya iwe vigumu kutambua zile bandia.
In Kenya, meat inspection has been devolved, ownership of slaughterhouses is privatized, and at the same time, we do not have a very comprehensive compensation strategy to ensure that if animals are condemned, then the owner of the animals will actually be compensated. So in such a situation, I think the best alternative is just to transfer some of these facilities to the defense forces.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.